Kulingana na wataalamu, watoto 3 kati ya 100 wana ugonjwa wa kupooza ubongo hapa nchini. Afisa wa uuguzi katika hospitali ya umma ya Naivasha, Benjamin Mwaura, amesema hali hiyo inatokana zaidi na majeraha ya ubongo wakati wa ujauzito. Lucy Wangare ni mzazi wa mtoto wa miaka 11 ambaye ubongo wake ulipooza.
Labda tuseme umepata kibarua, huwezi enda na ule mtoto. Diapers, unahitaji diapers, mtoto anahitaji diapers. Saa zingine mnamfunga mavitabara, diapers hamna, hamna chakula yenyewe. Huyu mtoto anahitaji special diet. Huwezi mpea githeri yenye mama amekuja na githeri, amekuletea githeri, nyinyi mtakula nyinyi wengine, lakini mtoto anahitaji special diet.
Pia kumekuwa na unyanyapaa.
Tunataka watu wapende hawa watoto, hata sisi ndio tujisikiage sisi ni binadamu tukiwa na hawa watoto.
Mzazi mwingine Beatrice Mwangi, mwenyekiti wa Naivasha wa kundi la ugonjwa wa kupooza ubongo, anatuarifu kuwa mmewe hakuweza kustahimili malezi ya mtoto na hivyo aliwatelekeza. Kulingana na Beatrice, ukosefu wa madaktari katika hospitali ni changamoto kubwa.
Dawa za walemavu ndio ziko juu kuliko madawa zingine zote, hizo anticonvulsions. Kama kuna mpango serikali inaweza kuja nayo, tuwe tunapata haya madawa hata bila hiyo malipo.
Kufikia sasa, Naivasha ina watoto wasiopungua 300 ambao wana ugonjwa wa kupooza ubongo, lakini hospitali ina uwezo wa kuwahudumia 100 pekee.
Instead of maybe one coming for clinic weekly, is forced to come maybe after a month because of the numbers.
Hao watoto wanafaa waonekane mara tatu kama ni mazoezi, lakini unapata anaonekana mara moja kwa mwezi kwa sababu ya uhaba wa madaktari.
Katika hospitali ya umma ya Naivasha kuna daktari mmoja tu wa mazoezi ambaye ni mtaalamu wa matibabu ya ugonjwa huu, Joseph Cairo.
Ile namba tuna afford kuona kwa sasa ni kidogo kama 100.
Hata hivyo, hakuna vifaa vya kutosha.
Hatuna sitting aid za kutosha, hatuna standing aid za kutosha. Pia una wakati mwingine unapata massages zetu zingine hazifanyi kazi.
Wajawazito sasa wanashauriwa wawe wakijifungua hospitalini ili kupunguza visa vya watoto kupooza ubongo. Mumbi wa Mbogo, Runinga ya K24, Naivasha.